أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله العزيز: وضرب الله مثلا كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت ما لها من قرار. صدق الله العلي العظيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعل الله آخر العهد مني لزيارتكم. والسلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى جميع من كان مع الحسين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo nimeanza au nimesoma aya ya sehemu ya pili ya aya ambayo tulikuwa tukisoma juzi na jana, ikisema alam tara kaifa dharaba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan. Aya inaishilia la'allahum yatadhakkarun. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea na aya hii ambayo nimeisoma leo, wa dharaba Allahu mathalan kalimatan khabithatan kashajaratin khabithatin nijtussat ma laha min qarar. Mwenyezi Mungu anasema, apigia mfano aya ya kwanza tunayosoma tokea juzi, Mwenyezi Mungu anasema alam tara. Ama hichi kipande cha pili hamna alam tara, maanake hakuna ule urafiki, hakuna ile lugha ya ukaribu, ya udugu, ya ujamaa. Kipande hichi Mwenyezi Mungu anakwenda direct, wa dharaba Allahu mathalan kalimatan khabithatan kashajaratin khabithatin nijtuthat ma laha min qarar. Mwenyezi Mungu anapigia mfano wa neno khabith, neno ovu, kama mti muovu uking'olewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna mashiko, kuna mizizi hasa, hakuna thabati, kama mti wa kwanza, asluha thabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Ama huu mti huu Mwenyezi Mungu anasema ijtuthat, uking'olewa fauka al-ardhi, uko pale pale juu ya ardhi, hauna mizizi, hauna mashiko, hauna thabat, ma laha min qarar, hauna mashiko yoyote, hauna misingi aslan. Kama ambavyo katika misdaki ya aya ya kwanza ni Alimamu Hussein, ni Karbala, ni yomu Ashura.
Kadhalika upande wa pili ni Yazid, ndio mti khabithi, ndio kalima khabith, ma laha min qarar. Alimam Hussein tokea apate shahada mpaka leo ni mamilioni wanazuru kabri yake, mamilioni, tuzungumzie maelfu bwana. Ishawahi kufika ziara ya 40 ya Imam Hussein milioni 40 in history. Tafuta kongamano kubwa duniani la ulimwengu mzima linalofika kwa wakati mmoja milioni 40 na kuchallenge yako takataa. Kongamano la Kiindia huko wafika milioni 60 sijui ngapi, lakini watu maalumu, jamii maalumu ya Kihindi, ya Kibaniani sijui. Tukimzungumzia Imam Hussein watu milioni 40, twazungumzia ulimwengu mzima, madhehebu yote, dini zote, jamii zote. Wapi Yazid? Wapi Bani Umayya? Kalimatun khabitha kashajaratin khabitha ma laha min qarar. Wapi? Upande mwingine uko wapi? Una anayotaja ila wale wale ambao waliamua kufuata manhaji, wale wanaosema Yazidu amirul mu'minin, hao hao tena wachache, waweza kwa hesabu kwa vidole duniani, ni mashekhe aina fulani wa sehemu fulani Saudia, na wale ambao wanaifuata Saudia, na mpaka huku kwetu ikawa hawana akhlaqi, hawana adabu, hawana maadili, na ni mashekhe wanaswalisha, wanapanda juu ya mimbar, porojo wanaozungumza, usuluhifu mwingi sana, tabia za kipumbavu za kukosea heshima viongozi wa ulimwengu, viongozi wa wenzao. Kuna kijana mmoja anaitwa Dilele sijui Shajatul Khabitha, anajirekod na anamkosea heshima Asayid Khamenei, kiongozi wa ulimwengu, si ulimwengu wa Kishia habibi, ulimwengu mzima unamtambua Sayyid Khamenei. Leo anapatikana takataka kimoja mahali anamkosea heshima hata baada ya kupata istishhad. Dileli Dileli nini natija ya nini ya Yazid khabith? Unaweza mkosea Sayyid Khamenei bighadhi nadhar, umeikhtilafiana. Kwani kwanza wewe ni kitu gani? Yani hata najihisi mnyonge sana nikizungumza Deleli, taka kabisa. Ni nani yeye? Lakini anapata ujasiri, anamvunjia heshima. Natija ya nini? Ya Yazid, manhaji ya Yazid hiyo, malezi ya Yazid. Waweza ukaikhtilafiana. Sisi tumeikhtilafiana na Ibn Taymiyyah na Muhammad ibn Abdul Wahhabi na mashekhe kadha wa kadha, kina Ibn Uthaymin, kina Ibn Baz, lakini siwezi kuwa na ujasiri wa kumkosea heshima mtu. Tutaikhtilafiana tu, ni kueleza maoni yangu, mafuhumu yangu, arai zangu, itikadi zangu, na nihisi tu yeye tumeikhtilafiana. Kwa nini nicheze na shakhsia ya mtu, heshima ya mtu? Basi hata mashekhe wa Kishia wanaanza kumchezea Ibn Taymiyyah, bali twalazimika saa ingine kutumia zile titles wanazotumia hao, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Umvunjia nini heshima mtu? Wewe zungumza maoni yako, arai zako, itikadi yako, lakini nini? Kajazwa chuki shekh, kajazwa maradhi ya moyo. Mtu hajuani naye wala hata angeishi naye Iran pia singemjua. Sayyid Khamenei alikuwa ongoza milioni 90 ya Wairani, lakini wao fikiri ni asilimia ngapi alikuwa hawajua. Sembuse wewe huku dilele, kakudhuru wapi? Kakugusa wapi? Natija ya nini? Ya madrasa ya Yazid, manhaji ya Yazid yaweza kumkosea yoyote yule. Waislamu sote tumeikhtilafiana na dini ya Kikristo mathalani ya Kiyahudi. Sasa mimi hapa nilipo nianze kwenda kumshika Pope leo, nianze kumvunjia heshima yake, kweli hiyo ni adabu? Hiyo ni dini kweli? Hiyo ni akhlaq, ni maadili kweli hayo? Lakini Mwenyezi Mungu anatupigia mfano, dharaba Allahu mathalan kalimatan khabithatan kashajaratin khabithatin ijtuthat ma laha min qarar fawqa al-ardi ma laha min qarar. Kuna mashiko yote, kuna dalili, kajazwa chuki tu. Mtenda wazi huwa aropokwe aseme atakalo basi, hakuna manhaji yoyote, hakuna ilmu yoyote, hana akhlaki, hana maadili. Na mara nyingi sana unapoona watu wanavuka mipaka katika matendo, katika mazungumzo, shuku sana asili yake, shuku sana. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Makka, pamoja na maudhi yote yale aliyofanyiwa na Makureishi, lakini alijitokeza kijana mmoja akenda akamtemea mate kwenye uso wake. Falnaftarid, nyinyi hamwafikiani na Bwana Mtume, mwaona haya min abaina wa ajdadina, kuabudu masanamu, ajaribu kuwashawishi, hamuelewi, hamsikii, hamtaki kufahamu. Lakini vipi utamwaji Bwana Mtume? Kijana ambaye ameishi na nyinyi, mmemlea wenyewe, vipi unapata ujasiri ya kwenda kumtemea mate kwenye uso? Bwana Mtume hakutahamali na hili, alighadhibika sana, akamwambia kijana, anta ibni zina, wewe mtoto wa zinawe, wewe fikia kuvuka mipaka kiwango hicho, tuikhtilafiane, we Lata wa Uzza Manata, na mimi ni Allah wahidul qahar. Ama sasa wajacheza na shakhsia yangu, nifanya nini? Akamwambia anta ibni zina, wewe. Kijana akaondoka pale akiwa ana ghadhabu na yeye, akamwelekea mama yake akiwa na hasira sana. Amjua Muhammad ibn Abdullah ni sadiqul amin kabla Uislamu, hasemi urongo huyu, tuna chuki naye, tuna matatizo na yeye, lakini kwa asema urongo huyu. Akamwendea mama yake na silaha mkononi, akamwambia ni unambie ukweli wewe, mimi baba yangu ni nani? Mama amwambia kunani? Amwambia la, alionambia Muhammad, Muhammad hasemi urongo, tunakhilifiana naye tu. Kakwambiaje Muhammad? Anaambia mimi ni ibnu zina, naambie babangu ni nani? Akamwambia mkweli, babako huyu unaomfahamu wewe hawezi ngoma, yule mchunga mbuzi pale, yule mchunga mbuzi pale ndo baba yako yule. Sitaki kutuhumu mtu yoyote kuwa Sio malengo yangu, lakini unapovuka mipaka katika matendo, katika maneno, huwa watiliwe question mark. Wewe asili yako ni nini? Wewe una matatizo gani? Asili yako wewe ina nini? Tuikhtilafiane kimaoni, kiimani, kiitikadi, kila kitu. Kile unavunja heshima ya kiongozi wa ulimwengu, tena kiongozi wa kidini. Moja katika lawama anaopa Amerika kwamba ameua nini kiongozi wa kidini. Wako wadadisi tena si Waislamu, wasema Trump kumuua Sayyid Khamenei ni kama kumuua Pope Leo. Fikiri haya kila mtu anayajua, yanazungumzwa sana leo. Sasa wewe Deleli ni kitu gani? Yaani wewe na Trump sawa sawa, sio? Wewe na Yahudi Netanyahu sawa sawa, wewe Deleli? Au ndio manhaji yako hayo? Ni mambo ya kushtua. Kina Deleli ni vijana wa muhumu mwetu Mombasa. Hatuzungumzi haya kwa chuki wala kwa hasira, twazungumza haya ikiwa ni jambo kubwa sana alilolifanya, na achunge sana, asikirie kwa mashia wa Mombasa hawezi kumchukulia hatua. Tunao uwezo kumchukulia hatua tena kali sana. Achunge sana, asije kaona amenyamaziwa kimya. Alikuja shekhe mmoja hapa toka Tanga, Kasim Mafuta, mzia Mariakani huko Katamba mpaka akaja Kongowea. Mara moja tu alipigiwa amba toka masaa 12 twakuparudi kwenu Tanga. Tunao nguvu mashia ya kumchukulia mtu hatua. Hatupendi fitna, ni watu wa amani, watu wa akhlaqi, watu wa maadili. Na kuwa twanyamaza kimya, mtu asije akaona kwamba anaweza tembea anavyotaka. Twatoa warning, mimi nasema twatoa warning, wasije wakaona ni kimya namna hii na kuwa mambo wanaweza sema nataka. Asisubutu tena, hii twasema na rekodi inachukua na imfikie hii. Asisubutu tena kutuvunjia heshima viongozi wetu, hatutokubali, tutamchukulia hatua hatari sana. Madrasa ya Yazid kashajaratin khabithatin, mti mwovu kabisa, na wanafuatwa na kina Shehe Abu Katada na namna hiyo. Jana kama ambaye natumiwa zile sijui vipi TikTok, anazungumzia kwamba tukio la Ghadir ni kadhia ya nani? Ni kadhia baina ya Khalid bin Walid na Ali, takhasum, kwamba Imam Ali alitumwa na Mtume Yemen, akagawanya ngawira. Alivyogawanya ikawa zile maswahaba hawakuridhika na kigawanyo cha Imam Ali. Sasa habari zikamfikia Mtume, manake ukawa kuna nini? Takhasum, su fahm, chuki dhidi ya Imam Ali, ndio Ghadir Khum. Huyu shekhe namnukuu Sheikh Abu Katada huyo kwenye clip kwamba Mtume alipofika Ghadir Khum akainua mkono wa Imam Ali, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, yoyote anayempenda Ali, anayenipenda mimi na mpende Ali. Ajibu. Kama wanavyotuuliza sisi hivi, Mtume alikuwa hana mahali pa kuyazungumza haya? Si ilikuwa Arafa ni aula zaidi? Si ilikuwa huko Maka ni aula zaidi? Maswali yale yale wanaotuambia sisi kwamba kumtangaza Imam Ali ibn Abi Talib kuwa awe khalifa baada yake yeye, si ilikuwa ni Arafa ni aula? Si ilikuwa Maka ni aula?
Na sisi twasema ilikuwa ni aula pia huko huko Arafa, huko huko kumtangazia kwamba Ali ni kipenzi chake. Lakini Ali kipenzi cha Bwana Mtume tokea mwanzo, walikuwa hawataki kuambiwa hilo. Mama Ali amelelewa kwenye mikono ya Bwana Mtume, liko dhahiri kuliko kuwa litasemwa hilo. Kalelewa, hakuna katika sahaba ambaye hajui Imam Ali ni kipenzi cha Bwana Mtume, hakuna huyo katika sahaba. Sasa kulikuwa na dharura gani Ghadir Khum? Jua kali sana, adhuhuri, aambiwe wa sahaba tu kwamba huyu nampenda. Ajibu, tafsiri gani hizi? Kisha haya mshaambiwa mumpende, mbona mmempiga vita? Mbona mmemtukana? Mbona mmemdhulumu? Wale wale Talha wa Zubair na wengine wote ndio waliosimama dhidi ya Imam Ali katika vita vya Jamal. Sheikh Abu Qatada ni hao waliambiwa na Mtume mumpende huyu, wakapigana naye. Muawiya katika vita vya Siffin na watu nyuma wakampiga Imam Ali, wakapambana na Imam Ali. Yule aliwaambiwa wafanye nini? Wampende. Man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu.
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Suala la takhasum juu ya ngawira, sijui ilikuwa mwanamke amemtoa Imam Ali na Khalid mwenyewe pia alikuwa mtaka. Haya yazungumzwa kwenye tafasiri za Qur'an. Haya madogo sana. Ikiwa Mtume aliweza kuchukua hatua za kuambia parawanja kwamba huyu ni kipenzi changu na lazima nanyi mumpende, suala la wanawake na ngawira ni dogo sana ukilinganisha na vita walivyompiga. Kina Talha wa Zubair wamekufa katika vita vya Jamal, akina Salman al-Farisi, Ammar bin Yasir wamekufa kwenye vita hivyo. Masahaba, Sheikh, wanahistoria wanasema takriban 30,000 wamekufa katika vita vya masahaba dhidi ya Imam Ali. Aisha akaongoza vita vya Jamal. Abu Qatada, waeleze umma namna hii, usidanganye umma. Haingii akilini. Falnaftarid, twachukua hiyo maana unaotueleza kwamba masala ya nini ya ngawira na wanawake, lakini kashawaambia mumpende, mimi nampenda huyu na nyinyi mpendeni. Sasa masala ya ngawira na wanawake madogo sana ukilinganisha, uchukue upanga upigane naye yule mtu, ilikuwaje? Na huku Mwenyezi Mungu asemaje? Muhammadu Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Aina hadhihi al-aya walwaqi al-jamal walwaqi Siffin wanaharawan? Iko wapi aya hii na vita vya Jamal, vita vya Siffin na vita vya Naharawan? Hivi vita vyote amepigwa vita Imam Ali, hivi vita vitatu baada ya kufa kwa Mtume. Wale walioambia nini? Mumpende huyu, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, mpendeni huyu, mimi nampenda. Sasa vita vya nini? Walladhina amanu maahu Ashiddau ala lkuffar ruhamau bainahum. Aina rahma fi Siffin waljamal wanahrawan? Aina rahma? Aina hadhihi alaya wa hadhihi alwaqiat? Wapi hii ya masahaba hii waliokuwa na Mtume maahu? Aya imeanza Muhammadun mubtada, Muhammadun na aliokuwa nao, ashiddau ala lkufar. Sasa tuambie, panga ziliwaka Sheikh, Jamal, Siffin na Nahrawan, wakauawa masahaba wengi sana. Iko wapi aya hii na haya matukio? Na huyu mmeambiwa mumpende Sheikh Abu Qatada, tufahamishe sisi umma, mbona matukio haya hamuyaelezi, ili tufahamu hasa historia ya Kiislamu. Jana niliashiria tu, Alimam Ali alitolewa ndani ya nyumba yake, msobe msobe baba, na Umar ibn Khattab lazima akambee nani? Abu Bakar. Wakampeleka kwa Abubakar. Mama Ali akamwambia siwezi kukubea wewe. Mama Ali yule, ana madinatul ilmu wa aliyun babuha, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, alhaqu ma Ali wa Ali ma alhaq, yaduru alhaqu haythu dar. Huyo ndio amwambia Abubakar, sitokubea, sikupi bea yangu. Nenda kitabu Al-Imama wa Siasa cha Ibni Qutaiba, kigogo cha Kiahli Sunna wal Jamaa, ameandika hiyo matukio kwa kina kabisa, amwambia sikubea. Mama Ali akarudi zake nyumbani. Omar akamshawishi, bwana Abubakar, yule usipofanya bidii yule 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 yule. Akatuma mtu mwingine sasa kwenda kumwita. Alipotumwa yule maula wa Abubakar Kanfadh, akiitwa Kanfadh, alipokwenda amwambia Khalifatu Rasulillah akuita. Jawabu aliyosema Alimam Ali amwambia lisari'i kadhabtum ala rasulillah, haraka namna hii mnamzulia mtume nyinyi. Ibn Qutaiba huyo, sio vitabu vya Kishia bwana. Abu Qatada, hebu tuambie maneno haya vipi? Bwana karudi. Ibn Qutaiba asema yule alipomjibu Abubakar alilia sana, fabaka tawilan, akalia sana Abubakar, akakaa akaona amrudishe tena, mbe Abubakari wakuita. Alimam Ali akapiga uyoe bwana, farafaa saut, subhanallah, nini mwatakani nyinyi kutoka kwangu? Endelea na mambo yenu huko, kwani lazima ya mimi? Yule akarudi, fabaka Abu Bakar kathiran tawilan, kalia sana. Kabidi Omar aende mwenyewe sasa, wakamtwaa tena msobe msobe bwana, mpaka kwa nani? Kwa Abubakar. Mama Ali akamwambia, ikiwa sitobea mtanifanya nini? Omar asema idhan naktuluk. Huyu nani? Mama Ali ibn Abi Talib aambiwa na Omar, tutakuua wewe, idhan naktuluk. Yule simba kabisa, Asadullahi al-Ghal, Badri, Uhudi, Khandaki, hisabu zote hizo baba.
Ila Tabuk peke yake. Huyo ndo aambiwa na Omar, idhan naktuluk, utakuua au mbea Abubakar. Ali amwambia, Almama Ali anamwambia, turiduna an taktula abda Allahi wa akha rasulih, hivi mwataka kumuua mja wa Mwenyezi Mungu na ndugu yake Mtume? Jawabu ya Umar amwambia, amma Abdullahi naam, amma akhu rasulillahi fala. Kuna mahali akimbia, nani mwenye shaka juu ya udugu wa Bwana Mtume na Alimam Ali? Akanusha udugu wa Alimam Ali na Bwana Mtume Umar ibn Khattab. Abu Qatada, hebu tueleze haya vipi? Vipi Omar anakataa udugu wa Bwana Mtume na Alimam Ali, wakati Bwana Mtume katika muakhat baina almuhajirina walmuhajirin, Alimam Ali alifanya muakha na Bwana Mtume. Watilia mbali Ibn Ammi na nini, tuzungumzia mambo sasa mengine, muakhat baina rasulillah, baina muhajirina na muhajirin. Bwana Mtume anamtoa Alimam Ali ndugu yake, wa baina almuhajirina wal ansar, Bwana Mtume amtoa Alimam Ali kuwa ni ndugu yake. Hii ni habari nyingine, wachana na Ibn Ammi. Omar yokataa, amwambia amma akha rasulillahi fala, Abdullah wewe ni mja wa Mungu, lakini ndugu wa Mtume fala. Kiko anachokimbia Omar ibn Khattab, kwa sababu kule Saqifa waliwazingira na kuwazidia kihoja wale al-Ansar kwamba Mtume min Quraish. Tizama ukabila, Mtume min Quraish bwana, haiwezekani uongozi utoke kwa Makuraishi. Wakapenya. Sasa Imam Ali akaja akawahoji kwamba ikiwa mlisimama hoja nao wale kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya Ukureishi, mimi ni aula zaidi kwa mtume kuliko nyinyi. Basi kwa msingi ni huo, mimi ni zaidi. Wachilia mbali nafsi za Qur'an na hadithi zilizo sarihi kwamba mtume asema uongozi ni baada yangu mimi, weka kando hizi, lakini kwa hoja mliosimama nao wale al-Ansari kwamba nyinyi ni Makureishi, basi mimi ni zaidi ya Kureishi kwa mtume. Ndio hii fala akimbia, wewe si ndugu yake mtume. Akasimama Abubakar, maanake aliyaona makali, akamwambia si mwenye kukulazimisha wewe, maadamu Fatima ala jambik. Fatima, Abubakar anatambua Fatima ni nani, anashindwa kumlazimisha Imam Ali kumbeia, ampe beia yake, kwa sababu Fatima bado yuko hai, mazalat hayan Fatima. Anamwachilia Imam Ali akiwa yuondoka kwenye kikao kile, huku yualia, akakimbizia kwenye kaburi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akaenda mpaka kaburini kwa Bwana Mtume, maneno yale yale aliyoyasema Nabii Harun kwa Nabii Musa alipoachwa. Nabii Musa alikwenda katika mlima Sinai kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Akija awakuta Bani Israeli wanaabudu ng'ombe, ndama wa dhahabu ameundwa. Nabii Musa kaa ghadban, Qur'ani yasema, akamshika kichwa na ndevu, unawaacha wanapotea. Jawabu ya Nabii Harun awambia Nabii Musa, awambia inna qaum kadu an yaktulunani, hawa watu walikuwa karibia kuniua, Ya Musa. Maneno haya haya Alimamu Ali alipokwenda kwenye kaburi la Bwana Mtume akiwa yualia, amwambia jamaa ulioniachia, kadu an yaktulunani, wamenihadid, wamenitishia kuniua ya Rasulallah. Mama Ali akarudi zake nyumbani, na ndiyo tunaitakidi kwamba Alimamu Ali hakuwahi kumbea Abu Bakar tulu hayati, umri wake wote, na ni maimamu wote hawakumbea yoyote yule. Hiyo ndio itikadi yetu ya Kishia. Kwa hiyo Abu Katada unapokuja sema katanazali, sijui kafanyaje, sijui nini, hapo hujasema kitu baba. Simama hoja kwa watu kwa itikadi wanaosimama nao wenyewe, sio kwa itikadi yako utakutuhukumu sisi. Tuna dalili zetu, tuna burhan zetu, tuna manhaji yetu, tuna vitabu vyetu tumesimama navyo. Kwa uchache, Bukhari anasema Imam Ali eti alimbea Abubakar baada ya miezi 6, yani baada ya kifo cha nani? Cha Fatima. Hilo pia twalikataa, hakuwahi kumbea, hakuwahi, sababu haimkiniki imam maasum enda akambea Abubakar ambaye sio maasum. Hiyo kiitikadi ya kishia ghairu mumkin. Kwa hiyo madrasa ya Yazid bado fikra zake, matendo yake, maadili yake, akhlaki zake khabitha bado ni zenye kuendelea na hazitoata kuendelea, kwa sababu katikati ya manhaji ya Yazidi kuna Ibilisi yule aliomuasi Adam, aliomuasi Mwenyezi Mungu na akakataa kumsujudia Adam, ndio anayetambaa na fikra hizi ila yaumil qiyama. Na siku zote kutakuwa na jeshi la Yazid na jeshi la Imam Huseini alayhi salam, na huu ndio msingi uliojengeka baina ya haki na batil, wala siku moja hazitochanganyika. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.